Bwana, unaambiwa nowadays game ya mziki wa Bongo Flava imeweza kuwa na drama nyingi sana na kiki zimekuwa zikiendesha mziki huo, ingawa wasanii professional wakubwa huwa hawatumii sana kiki. Hapa namzungumzia mtu kama Diamond na Alikiba, kina Barnaba, hao hawatumii sana kiki kuendesha mziki wao. Sasa kwa Makonde au niweze kusema Konde Gang, bwana, watu hawa ni wataalam sana wa kiki. Juzi liliibuka sakata la IBRAAH kuweza kuachana na rekodi lebo yake ya Konde Music ama Konde Gang Music. Lakini wananzengo, tulivyofanya utafiti kwa ndani kabisa tukagundua hii ni kiki, na ushahidi wote huu hapa na kuletea mezani uweze kujua hakuna ukweli wowote wa IBRAAH kuweza kuondoka ndani ya rekodi lebo ya Konde Gang Music kwa sasa, labda kwa huko baadaye, kwa sababu hatufahamu mambo yanayokuja. Lakini kwanza, kabla ya yote, kama bado haujajiunga na familia kubwa ya Bongo Complex, tafadhali naomba uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zetu ama taarifa pindi tu tunapoweza kuposti habari zetu. Ewa, asante sana. Unaambiwa Konde Gang Music ndio record label ambayo inaendeshwa kwa kiki zaidi kwa sasa kwa hapa nchini Tanzania. Na juzi liliibuka sakata la msanii IBRAAH kuweza kusema ana mpango wa kuondoka kwenye record label hiyo kwa sababu hana furaha na anahitaji kukua zaidi kimuziki, huku akidai kwamba Harmonize ameacha tena kuwekeza kwenye record label yake. Sasa aliweza kutoa tangazo aweze kuchangiwa bilioni 1, lakini cha kushangaza baada ya siku tatu akaweza kuposti, asanteni sana wa Tanzania, fedha mlizochangia zimetumika kumtibisha mama yangu. Lakini kwanza aliomba pesa kwa ajili ya kuondoka kwenye record label ya Konde Gang. Alafu baada ya siku tatu anakuja anasema pesa zimetumika kumuokoa mama yangu. Alafu Harmonize anatoka mbele za watu anasema mchangieni hiyo bilioni 1. Alafu IBRAAH naye anamjibisha, anamwambia naamini kwenye nguvu za Mungu nitatoka. Sasa za ndani kabisa ni Harmonize amemtuma IBRAAH achangishe bilioni 1 waweze kugawana. Alafu hakuna yoyote atakayetoka Konde Music. Ni moja kati ya mbinu mpya za kutafuta hela mjini. Unajua siku hizi show hizi hazilipi sana kama zamani. Kwa hiyo wasanii wengi wanajiongeza. Kuna muda hata TV zilikuwa hazilipi tena, watu wakaanza kujiongeza, makampuni ya kubashiri yakaanza kuwa mengi, unaambiwa sijui tuma namba 3 za ushindi. Hivi sio sitaki kuyataja makampuni hayo, lakini ndo muda tu tuma namba hizi, sijui namba 3 za ushindi bashiri. Watu wakayastukia siku hizi G. Sasa siku hizi imekuja mbinu ya kutia huruma, yani mmoja anajifanya kama ananyanyasika, alafu akichangiwa nini design fulani watu wanapoa, watu wanaishi humo. Sasa ndugu yangu, unaweza ukadondosha comment yako hapo. Unaonaje kitendo cha Harmonize kumtuma IBRAAH achangishe alafu wagawane? Wewe kama mdau wa mziki huu wa Bongo Flava, unaona mziki kuendeshwa na kiki ni sawa ama vipi? Kama sio sawa, dondosha comment yako hapo. Kama ni sawa, dondosha comment yako hapo. Bwana, langu jina niite kama Bongo Complex. Kazi yangu ni moja tu, kukufikishia, kukuletea habari zilizokuwa poa na uhakika zaidi. Bwana, leo nimekuletea hii hapa. Usiache kusubscribe ili habari inayokuja uweze kuwa wa kwanza kuipata. Mimi naitwa Bongo Complex, kazi yangu ni kukuletea habari. Wewe unaitwa nani? Dondosha comment yako hapo chini. Vile vile tukutane next time kwenye habari motomoto kama hizi ndani ya channel yako bora kabisa ya Bongo Complex.